MCL Digital.
Barabara ni nyenzo mojawapo ya uchumi katika eneo husika, lakini vile vile barabara inaweza kuwa kikwazo kikubwa cha kuleta maendeleo endapo itakuwa iko katika mwonekano usiofaa. MCL Digital imetembelea katika eneo la Vingunguti ambako ni eneo kubwa katika jiji la Dar es Salaam likiwa na wakazi wengi na ruti nyingi za daladala zikipita katika eneo hili, lakini hali tuliyojikutia ni kama hivi unavyoiona. MCL Digital imeitembelea barabara hii. Wakazi wa Vingunguti wanazungumziaje kuhusu uharibifu huu?
Hii barabara yote ilikuwa ni mbovu kutoka hapa mpaka maeneo ya Lelini, lakini walijaribu kutengeneza kwa ajili ya ujio wa Bwana Magufuli kwa sababu alikuja kuzindua iko kiwanda cha mabomba hapo, lakini kwa bahati mbaya au nzuri alipata nafasi ya kuja kuitazama machinjio na hawakutegemea kwamba Bwana Magufuli atakuja, lakini hali ya barabara si nzuri na inasababisha watu kugusana gusana na ajali huwa zinatokea. Kwa kweli hali hairidhishi.
Hii barabara ni mbaya kama inavyoonekana, lakini kuwa mbaya kwa barabara wala sio shida sana, kwa sababu bado kuna matengenezo yanaendelea na serikali yetu inafanya matengenezo kama tunavyoona baadhi ya maeneo, na sasa hivi kuna TARURA, kwa hiyo hatuna wasiwasi. Ila sasa hivi mipango miji waitakiwa wakate hizi kona za barabara. Hapa magari yanapishana kwa shida. Hizi nyumba hizi itakiwa zikatwe, hii L iondoke, au hizi nyumba za mbele, hizi nyumba nne ziondoke, kuwe na uwezo wa barabara kukatisha.
Miaka michache iliyopita hii barabara iliwekwa lami, ilitengenezwa kuwekwa lami. Imekuwaje sasa ndani ya muda mfupi imefikua kwenye hatua hii ya kufikia mpaka kwenye maandaki?
Mimi naweza nikasema sababu ya kusababisha hayo ni kuto kutengeneza lami kwa kiwango kinachotakiwa. Yaani in short wanalipua. Sio hiyo tu, hata hii ya kwa Mnyamani pia ni mitihani vile vile. Ni barabara ambayo imetengenezwa haina muda mrefu, lakini bado tayari ishakuwa na mashimo, ishakuwa na matobo, mvua zikinyesha mitihani ni mitihani tu yani.
Mwanzo tulipokuja kuteleza, na ndio maana Mheshimiwa Rais hapa nampongeza alivyounda TARURA, hatukuangalia magari gani yatakayotumia barabara ile. Kwa hiyo ilijengwa tu magari ya kawaida madogo, matokeo yake malori yakawa yanapita, barabara ikaja ikaharibika. Hivi ninavyoongea na nyinyi kwamba wataalamu wa TARURA wako site kwa kuangalia gari zile zilizopita pale, ikiwa ni gari ndogo, gari kubwa, ili mradi watakapotangaza BOQ yao ya ujenzi wa barabara iendane na uzito wa magari ambayo yanayopita pale.
Wito wako sasa kwa viongozi wanaohusika na barabara kama hii?
Wito wangu kwa viongozi kulishughulikia hili swala, lakini pia nashukuru kwa rais wetu John Pombe Magufuli, anafanya kazi vizuri, lakini kuna baadhi ya watendaji wake wanamsababisha kuonekana kwamba hafai, lakini rais wetu yuko vizuri tu na yuko vizuri sana, lakini kuna baadhi ya viongozi. Kwa hiyo wito wangu serikali wajitahidi kututengenezea barabara za viwango ili tuepukane na adha hii tuliokuwa nayo.
Kama ni diwani wa eneo hili au naye wabunge nao waliangalia swala hili, sana sana diwani wa kata hii. Inakuwa ni hatarishi kweli kwa watoto wanaoenda shule, wanaokatiza barabara, pia inakuwa ni hatarishi. Na hata pia waenda miguu pia. Sababu bodaboda nazo unakuwa na msongamano wakati mwingine kutokana na ubovu wa barabara. Yote ni hatarishi.
Kusema kweli, barabara kama mnavyoiona wenyewe hapo, mazingira sasa hapa hapa kona panasumbua sana yani. Sio asubuhi wala sio jioni watu wanavyorudi. Fanyike kama hivyo tena, uongozi inatakiwa wazingatie, waangalie mazingira yalivyokuwa nini, wapitie pitie hiyo barabara wairudie, kwa sababu toka itengenezwe hata miaka 2 bado, kusema ule ukweli. Mpaka saizi hali yake. Naitwa Ali Ramadhani.
Barabara bovu sana, alafu nashangaa kila siku mkuu wa mkoa anakuja hapo kuangalia machinjio, sasa sijui anaangalia nini, foleni kibao hapo.
Mnapata athari gani nyinyi kama madereva?
Tunaharibu magari, tunakata springi, tunagongana kama kwenye kona kama hapa, tunaharibu magari, mabosi hawatuelewi.
Ni mita chache toka mahali inapojengwa machinjio ya kisasa. Machinjio inatajwa kuwa bora zaidi, na hali ya barabara kuelekea katika machinjio hiyo ni kama hivi ambavyo inaonekana.
Niwatoe hofu wananchi wa kata ya Vingunguti na manispaa ya Ilala ni kwamba hivi sasa TARURA wapo site kwa ajili ya kuangalia design ya ile barabara. Kwa hiyo barabara ile itajengwa muda sio mrefu kwa sababu ni muhimu kutokana na ujenzi wa machinjio ya kisasa. Lakini vile vile nisiwe mchoyo wa fadhila pasipo kuwashukuru shirika la reli. Kile kipande cha relini pale kwenye mbuzi kilikuwa na shida, lakini Mheshimiwa Rais ametenga bajeti kwa ajili ya kuweka reli mpya, ile reli ya kati, na wametuwekea zege, na pale kupo changamoto, gari zikopo zinaharibika pale, springi zinakatika, lakini wameweka zege, barabara zinapitika. Sasa tulichojifunza kama manispaa, TARURA tulitegemea kumbe wana pesa, lakini TARURA hawana pesa. Kwa hiyo review yetu ya bajeti ya mwezi wa 12 tutatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo mfano tumeona changamoto kama ile barabara ya Vingunguti, tunasubiria fedha makao makuu. Kwa hiyo sisi tukiwa na fedha zetu, ina maana tutawapa TARURA, TARURA atatujengea barabara. Kwa hiyo hilo tumeligundua kwamba TARURA hawana fedha, kwa hiyo sisi tutatenga fedha katika bajeti yetu ambayo tutaipitia ya mwezi wa 12. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi, masuala ya barabara tutaweka sawa kwa kushirikiana na ndugu zetu wa TARURA.
Subscribe MCL Digital.